Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa nzuri kabisa ambayo ipo na imezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ni pale alipogusia swala la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni mwaka jana hivi na kisha kupatikana siku 9 baadaye. Rais Magufuli alionekana kuuliza mambo kadha wa kadha kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea, na akasema kwamba Watanzania sio wajinga. Baadaye tutamsikiliza Magufuli jinsi ambavyo alisema, lakini kwa sasa wacha nikwambie kwamba wabunge wa upinzani pia na wenyewe wameisikia kauli hii ya Rais Magufuli aliyoitoa mapema hiyo jana Ikulu, akiwamo Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema, waziri kivuli vile vile wa mambo ya ndani ya nchi. Anasema Mheshimiwa Rais Magufuli, ni kweli kwamba Watanzania sio wajinga juu ya tukio la utekwaji Mo Dewji Mo. Vile vile Watanzania ni werevu sana kuelewa kauli yako uliyoitoa leo juu ya tukio hilo. Wanaokaa kimya wanaelewa zaidi kuliko tunaopiga kelele. Kuna siku mawe yataongea. Mheshimiwa Rais Magufuli, ni kweli kwamba Watanzania sio wajinga juu ya tukio la utekwaji Mo Dewji Mo. Vile vile Watanzania si werevu sana kuelewa kauli yako ulioitoa leo juu ya tukio hilo. Wanaokaa kimya wanaoelewa zaidi kuliko wanaopiga kelele. Kuna siku mawe yataongea. Salema hapa unamaanisha nini brother? Ngoja kidogo. Unakumbuka mwanzoni wakati Mo Dewji anatekwa, kukweli katika wabunge ambao walichachamaa sana ni pamoja na Zitto Kabwe, sawa eh? Alafu Lema naye alichachamaa sana, wakina Peter Msigwa, wakina John Heche, Chadema walichachamaa, vyama vya upinzani vilichachamaa, wadau walichachamaa, sisi wanahabari tulichachamaa, wananchi wa kawaida wakachachamaa, wakasema inakuwaje tena jamani, Tanzania inakuwa ya utekaji. Kwa hivyo wengi wakawa wanahitaji ushirikiano kuhakikisha Mo anapatikana salama. Mungu saidia, Mo akapatikana salama siku 9 baadaye. Kwa hivyo mengi yakazungumzwa, wengine wakasema mara serikali imeteka, mara rais hajaongea na nini na nini na nini. Lakini rais jana kaongea, naona tena tweet nyingine ambayo Lema anatupa hapa kwamba mawe yataongea. Sijataka kufahamu sana nini ambacho alikuwa anakilenga, lakini ukitizama vizuri hii message kuna namna ambavyo inapeleka tena malalamiko. Yaani rais jana kaongea akasema anahitaji polisi wafanye kazi vizuri na sio wajinga kwamba kuona mtu anatekwa anatupwa jumkana, sijui alitaka kuchoma gari, mara bunduki zimeachwa pale, mara dereva aliyewapeleka wale watekaji akawatafutia nyumba na nini na nini na nini, hajafikishwa mahakamani, na acha mwenye nyumba yule hajahojiwa na nini na nini. Nadhani ilikuwa ni hatua nzuri pia ambayo rais angetakiwa apewe heshima hiyo na pongezi hizo kwamba Mheshimiwa Rais, kwa hili ambalo umelifanya umelisema ni sawa na hongera, kwa sababu pia nadhani rais ameona kwamba swala hili alishughulikiwi ipasavyo, ndio maana ameamua kuongea. Kwa watu wa Chadema wanaweza wasinielewe vizuri, lakini reality ni kwamba kwa kauli tu ambayo ametoa Rais Magufuli jana, ni mtu ambaye anaonekana ana kumbukumbu na mambo ambayo yalitokea nchini, kwa sababu ilitokea mwishoni mwa mwaka jana mpaka sasa hivi tunazungumza mwezi Machi, miezi minne mitano mitatu baadaye, rais bado ana kumbukumbu hiyo, na amelisema katika namna ambayo anaonekana kabisa amedhamiria kusema. Akamtaja Lazaro Mambo Sasa kwamba kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam alikunywa chai na Mo Dewji, akaongea vile pale na vyombo vya ulinzi na usalama na watu wengine waliokuwepo. Sasa Lema amekuja na hii tweet kidogo ambayo binafsi nimeshindwa kuielewa vizuri, labda wewe utaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni kama umemuelewa vizuri, au pia labda utanielewesha kwa mimi ambaye sijaelewa vizuri point ya Lema kwamba kuna siku mawe yataongea na nini na nini na kama alivyoeleza hapo. Lakini I think so, Rais Magufuli ameweza kuonekana ni mtu ambaye anafuatilia mambo yanayowahusu wananchi wake kwa hata hiyo kauli tu ambayo ameitoa mapema hiyo jana. Alafu mwingine aliyekuja kutweet bwana anaitwa Peter Msigwa. Nadhani kuna mtu anatumbuliwa soon, leo ndio anauliza haya maswali. Nadhani kuna mtu anatumbuliwa soon, leo ndio anauliza haya maswali. Na akaeka tweet ambayo waliweka wenzetu wanahabari wa Daa Mpya, akasema mtekaji alimrudisha mateka hadi Gymkhana, tena akasalimisha na silaha na akijaribu kuchoma Akajaribu kuchoma gari na baadaye tukamuona aliyetekwa anakunywa chai na mambo sasa. Watanzania tulikuwa kimya tukisubiri hatua zaidi zichukuliwe, lakini ni kimya kimeendelea. Mheshimiwa Rais Magufuli. Mtekaji alirudishwa mateka hadi Gymkhana, tena akasalimisha na silaha na akajaribu kulichoma gari na baadaye tukamuona aliyetekwa anakunywa chai na mambo sasa. Watanzania tulikuwa kimya tukisubiri hatua zaidi zichukuliwe, lakini ni kimya kimeendelea, Mheshimiwa Rais. Hiyo ndo kauli ambayo alitoa Rais Magufuli mapema hiyo jana, na baadaye nitakupa nafasi pia ya kusikiliza zaidi kile ambacho alikisema Rais Magufuli. Sasa nadhani ukisikiliza hii taarifa vizuri tangu mwanzo unaweza usinielewe vizuri. Sasa hapa ndipo utakaponielewa. Iko hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amekumbushia sakata la kutekwa mfanyabiashara Mohamed Dewji na kusema kwamba anashangaa kwa nini mpaka sasa watu waliomteka hawakufikishwa mahakamani. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo ilikuwa ni jana Dar es Salaam Ikulu pale wakati wa zoezi la kuwaapisha makamishna wa juu wa jeshi la polisi pamoja na mawaziri wapya wawili akiwemo waziri wa Katiba na Sheria Daktari Augustine Mahiga pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Rais Magufuli alinukuliwa akisema jeshi la polisi linatakiwa kuelewa kuwa Tanzania sio wajinga. Kama swala la kutekwa kwa Mo Dewji linaacha maswali, tuliambiwa alitekwa na wazungu, lakini linapoishia halikueleweka. Mwishoni aliyetekwa alionekana na kunywa chai na mambo sasa. Huyu hapa Rais Magufuli akifunguka. Akishamaliza usisahau kunipa maoni yako.
Jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana, wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu, alipotekwa huyo Mohamed tulipata story nyingi za maelezo, wameteka wazungu wa aina fulani ya wazungu, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka, aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa, maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale, kesho yake wangemuona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu, nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu haya. Hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi. Tumekaa Mwanza kule, siwezi nikaisemea sana, kesi iko mahakamani, lakini kuna ushahidi wa kutosha kwamba wale polisi walihusika kusindikiza hiyo dhahabu na wakahongwa hayo mabilioni ya fedha.
Kwa muda.
Sasa inapofikia pale una jeshi la polisi ambalo lipo kwa ajili ya watu, maana yake panakuwa na dosari kubwa. Kwa hiyo niwaombe makamishna wapya na makamanda wengine wa jeshi la polisi, ni lazima tujenge image ya jeshi la polisi kama lilivyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wale wachache wanaoichafua jeshi la polisi Tujitahidi sana. Wakishindikana kuonyeka, basi hata tuwatoe jeshini. Usiogope IGP kuleta majina ya makamishna, madeputy commissioner, mainspekta wa nani ambao unataka tuwapunguze hata nyota zao. Wala usisite, kwa sababu tumezoea kutoa nyota, ifike mahali tuwe tunazitoa nyota zingine. Lakini pia IGP ni kuombe ambao wanashindwa kuperform wasiwe kila siku wanapelekwa makao makuu. Akishindwa kuperform, kama ni RPC ameshindwa kufanya mahali fulani, usimpeleke makao makuu, mpeleke akawe chini ya RPC mwingine.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.